Naam, namna hiyo napokea kijiti kutoka kwake Witness Ngalawa kwa ajili ya kuangaza habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Tunaanza kwenye habari za michezo kitaifa. Uongozi wa klabu ya Simba umeweka wazi mipango na mikakati yake kuelekea mashindano ya mabingwa wa vilabu Afrika Mashariki na Kati CECAFA yanayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Julai 24 hadi Agosti 7 mwaka huu jijini Kigali nchini Rwanda, huku Simba ikipangwa kundi B. Haya yameelezwa na meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali wakati wa mahojiano maalum na Simba TV, ambapo ameeleza mipango na mikakati yake sambamba na uzinduzi wa jezi mpya.
Kwanza ushiriki wetu wa CECAFA utakuwa wa kimkakati. Mwanzoni hatutakuwa na ile full mkoko watakaoshiriki CECAFA. Urejeo wetu wa timu ama ushiriki wetu utakuwa ni wa kitofauti kidogo. Mwanzoni wataanza wale wachezaji ambao hawakupata nafasi sana katika ligi msimu uliomalizika. Hao ndio watakao kuwa regular players kwenye michuano hii ya CECAFA. Alafu wale wachezaji ambao wametumika sana wenyewe watakuja kujoin baadaye, watajoin pre-season na baadaye watajoin CECAFA yenyewe. Jezi ya msimu huu ni kinanda kweli kweli. Jezi ya msimu huu ni balaa kweli kweli.
Umeziona semaji?
Kuiona jezi ya Simba nikazimia.
Kwingineko, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewataka wananchi kudumisha amani, umoja na mshikamano kwa kushiriki kikamilifu katika michuano ya polisi jamii ili kujenga kizazi chenye uzalendo na uadilifu ndani ya taifa. Michuano hiyo itaanza kurindima rasmi Julai 15 hadi 28 mwaka huu. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anatujuza zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa ametoa wito huo baada ya kukabidhiwa vifaa vya michezo na chama cha vijana katika sekta ya madini vitakavyotumika kwenye michuano hiyo wilaya ya Kwimba. Amesema michezo ni nyenzo muhimu ya kuimarisha mahusiano kati ya jeshi la polisi na wananchi, huku ikijenga mshikamano, kuondoa tofauti na kuendeleza utamaduni wa kushirikiana katika kulinda amani na usalama wa jamii.
Mpango wa michezo na kuwashirikisha zaidi katika michezo. Kwa hiyo utakuta vijana wengi wanakuwa katika michezo, hivyo hatajihusisha na matukio ya kihalifu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kushiriki mpango huo, ni kupongeza OCD kwa kuendeleza maelekezo mbalimbali ambayo tunapata kutoka kwa viongozi wetu na kuanzisha jambo hili. Sasa niwaombe jambo hili twende tukalisimamie. Michezo hiyo tuliolenga kuifanya katika wilaya ya Kwimba iendelee kufanyika, na sisi tunatoa baraka zote.
Mwenyekiti wa chama cha vijana katika sekta ya madini mkoa wa Mwanza, Cuthbert Joseph, amesema amekabidhi vifaa hivyo kama ishara ya kutambua mchango wa jeshi la polisi katika kuwalinda raia na mali zao.
Amani ndo kila kitu, hasa sisi wachimbaji pamoja na jamii yote kwa ujumla. Swala la kulinda amani kwa Watanzania ni la kila Mtanzania ambaye ni mwananchi wa Tanzania, hata yule mgeni anayekuja Tanzania, swala la amani linamhusu pale tu anapokanyaga ardhi ya Tanzania. Kwa sisi kama wadau wa amani, kama Watanzania na wadau wa amani, wachimbaji wadogo, tukaona kwamba sisi kwetu amani ndio kila kitu, kwa sababu sisi tunafanya biashara.
Shughuli zetu sisi za uchimbaji, huwezi kufanya shughuli kule polini bila kuwa na jeshi la polisi. Kwa nini? Jeshi la polisi linahusika 100% kwa ajili ya kudhibiti utoroshwaji wa madini. Wamekuja na kampeni nzuri kwa ajili ya polisi jamii. Sisi tumeungana nao ili kutimiza na kuweka ushiriki na ushirikishwaji kwa lengo la kulinda amani ya nchi yetu.
Chama hicho kimekabidhi vifaa hivyo kwa kutambua michuano hiyo inatoa fursa kwa wananchi na askari polisi kukutana kirafiki, kubadilishana uzoefu na kuendeleza ushirikiano katika mapambano dhidi ya uhalifu kupitia dhana ya polisi jamii. Henry Kavirondo, Michezo na Burudani, Channel 10, Mwanza.
Waandaaji wa mashindano ya mchezo wa soka mkoani Singida, kikiwemo chama cha mpira wa miguu Sirefa na chama cha mpira wa miguu Sidifa wilaya ya Singida, wameshauriwa kuhakikisha wanauthamini mchezo huo pamoja na kuhakikisha viwanja vitakavyotumika katika mashindano hayo vinakuwa na vifaa vyote muhimu vitakavyomsaidia mwamuzi kutoa maamuzi sahihi na yenye haki. Tupate taarifa zaidi.
Kapteni wa timu ya Kiwandani FC Hamisi Benjamin Hussein ametoa ushauri huo kutokana na maamuzi magumu yaliyokuwa yakitolewa na mwamuzi wa mchezo kati ya timu ya Kiwandani FC na timu ya Baptan FC kufuatia uwanja unaotumika katika mashindano hayo kutokuwa na vibendera vinavyoashiria alama za mwisho wa uwanja huo.
Mashindano kama haya ndo haya ambayo yanachukuliwa na timu za ligi kuu. Mashindano haya ndo timu kubwa zinazocheza. Kwa hiyo tupo ndani ya mashindano ambayo ya TFF. Mchezo kama huu tunatakiwa tujiandae kwa kila kitu, yani kwamba wanapotuandalia mashindano lazima na wenyewe pia watuandalie vitendea kazi pamoja na kiwanja kiwe salama.
Kwanza nawapongeza kwa sababu kila timu inakuja imejiandaa. Timu ikija hata ikikosa matokeo, lakini unaona wanavyotoil vya kutosha, wanavyofanya vizuri. Kwa hiyo tuendeleze juhudi.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, ni mwana mchezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Na taarifa hiyo ya mkoani Singida inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa. Na sasa tukatazame kunako habari za michezo kimataifa, ambapo mwanariadha wa Kenya Emmanuel Manyonyi ameandika historia baada ya kuweka rekodi mpya ya dunia katika mbio za mita 1000 kwenye mashindano ya Diamond League yaliyofanyika Monaco. Manyonyi alishinda mbio hizo kwa muda wa dakika 2 na sekunde 11.83 akivunja rekodi ya awali ya dakika 2 sekunde 11.96 iliyokuwa ikishikiliwa na Mkenya mwenzake Noah Ngeny kwa miaka 27. Kwa ushindi huo, Manyonyi amekuwa mwanaume wa pili katika historia kumaliza mbio za mita 1000 kwa muda wa chini ya dakika 2 na sekunde 12, hatua inayozidi kuimarisha hadhi yake katika riadha ya dunia. Na kwa upande wa habari za burudani, usiku wa kuamkia leo kulikuwa na burudani ya kipekee kwa wasanii wa vizazi tofauti wakikusanyika kusherehekea safari ya muziki ya Bongo Flava, hususan wasanii wa zamani wa Bongo Flava nchini Tanzania wakisherehekea miaka 30 ya muziki huo kwa tamasha maalum lililowakutanisha pamoja jukwaani baada ya miaka mingi katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa wakongwe wa muziki ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu Mwana FA, ambaye aliungana na wasanii wenzake wakongwe na mashabiki kuimba na kucheza nyimbo zilizogusa mioyo ya wengi na kuamsha kumbukumbu za enzi tofauti za Bongo Flava. Tunaweza sema kwamba miaka 30 imepita, lakini sauti ya Bongo Flava inaendelea kutikisa Afrika na dunia. Hongera kwa Bongo Flava. Tazama kwa uchache vionjo vya baadhi ya wasanii walioweza kuperform kwenye tamasha hilo.
Sikiza kipenzi, mwenye sura ya upole, nibembeleze ili nisiwe halo.
Unashindwa hata kudanganya moyoni nilivyokupokea, faraja ulivyoitimiza, hakuna atayeweza fika. Ringa mwanamke wa kibongo wewe, hakika umeyakamilisha.
Mara kwanza mimi nakuona sehemu fulani, siku hisi ungeingia moyoni, mara muda kaichoka burudani, mpaka home kajitupa kitandani, uvumilivu umenishinda bebela, sikukwambia na mimi ulijua.
Kama Polo nikute wapi chochote usiogope kiburi,
Na mambo ndivyo ambavyo yalikuwa pale kwenye uwanja wa Mlimani City ambapo watu walishuhudia burudani kweli kweli, lakini Gen Z walikuwa wanashangaa tu, mbona mambo namna hii, ila waliweza kuenjoy burudani na kufurahia kile ambacho kiliendelea pale kwenye ukumbi wa Mlimani City. Nahitimisha kutoka mtandaoni, lakini kwanza nikuulize, je, unaweza kumbeba mwenza wako na kukimbia naye? Huenda ikaonekana kama ni mchezo wa utani, lakini nchini Finland pale kuna mashindano rasmi ya dunia yanayojulikana kama Wife Carrying World Championship, ambapo washiriki hubeba wenza wao na kukimbia kwenye njia yenye urefu wa takribani mita 253.5 iliyojaa vizuizi ikiwemo shimo la maji, wakiwania ubingwa wa dunia. Na mashindano ya mwaka huu yalivutia wengi baada ya kuweka historia kwa kushirikisha wanawake na kwanza kushirikisha mwanamke wa kwanza ambaye huyu alimbeba akiwa kwenye kiti cha gurudumu, lakini pia mwanamke mmoja ambaye aliwashangaza wengi kwa kumbeba mwenza wake wa kiume mwenye uzito wa kilo 135 na kumaliza mbio hizo. Je, wewe unaweza kumbeba mwenza wako na kumaliza naye mbio? Swali hilo utatuachia jibu. Mi binafsi kwa kweli hapana, tutaachia wengine ambao wanaweza. Naitwa Esther Mtebi, ndivyo ambao tunatamatisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu leo. Atakuja hapa Witness Ngalawa kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.